JERRY Santo, mambo vipi?
Yes. Safi.
Za Kenya.
Kenya ni kuzuri. Mvua kidogo inanyesha lakini tuko salama.
Bwana, Kenya unastay pande zipi?
Mimi naishi pande ya Komarock, Nairobi hiyo.
Na ingawa sasa hivi shughuli inaendelea huko.
Ya, shughuli inaendelea.
Sasa Simba imefanya vizuri katika miaka 5, ndo timu pekee katika kanda ya Afrika Mashariki ambayo ilikuwa inafika kwenye makundi group stage na inafika mbali inaisha robo finali, lakini msimu huu pia haijafanikiwa kufuzu.
Uh-huh. Mm. Mm.
Unafikiri Simba wanakwama wapi?
Nafikiri siwezi nikasema wanakwama, naweza nikasema wanaongeza experience. Kwa sababu ukiangalia hata mafanikio wanayopata sasa hivi sio haikuanza leo. Ni kuanzia miaka ya nyuma walikuwa wanafanya vitu kulingana na inavyostahili kufanywa, na ndio maana wameweza kufika sehemu ambayo wamefika sasa hivi. Naweza nikasema kunazo changamoto, na pia katika mpira timu zingine pia zinajipanga zaidi kama vile Simba wanajipanga, na walipofika kwanza mwaka huu tunaweza nikasema walifanya vizuri sana na walipatana labda na timu ambayo ilijipanga zaidi. Mwisho wa siku tuwezi tukasema wamepoteza, ila wamejifunza kitu ambacho mwakani labda inaweza ikawasaidia waweze kupita, na najua siku moja wataweza hata kushinda ubingwa.
Unawafuatilia fuatilia labda katika kikosi cha Simba sasa hivi mchezaji gani anacheza nafasi yako anakukosha?
Wapo, jina yake nimeisahau, lakini anacheza vizuri sana katika kufanya kazi yake. Unajua hiyo position mara mingi huwezi ukakuwa unapata sifa, lakini kazi yako
Wewe ni kuchafua.
inafaa ikuwe na wewe unasaidia timu wakati inahitaji kuchafuka.
Pale kuna
Kanouté huyo yuko vizuri sana. Mm.
Vipi sasa watani wenu Yanga wametoboa nusu fainali.
Mhm.
Wewe ulipokeaje uliona Yanga wametoboa nusu fainali kombe la shirikisho?
Nikisema kishabiki shabiki naweza nikasema sijafurahia, lakini nikisema kimpira na labda kama East African naweza nikasema ni jambo nzuri sana. Inafanya mpira ya East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda ni moja tu. Naweza nikasema inainua sana mpira ya East Africa na inafanya watu wanaweza kuangalia kumbe kuna competition, kuna talent, kuna nini. Unaweza ukapata timu nyingi labda za Europe zitaanza kuangalia kuna wachezaji kule katika ile ligi ya Tanzania. Kwa hiyo inaweza ikaongeza pia uchumi ya nchi na pia Yanga tunaweza tukasema kwa sasa hivi pia ile hela watakayopata itakuja kusaidia tena wachezaji ambao wanacheza katika timu yenyewe na pia ligi yenyewe itaweza kuinuka.
Lakini tunawakosa wachezaji wa Kenya sasa hivi katika ligi ya Tanzania, mlivyoondoka ondoka sasa hivi wanapungua mijaa ya Kongomani hapa.
Ya, nafikiri inaendana na msimu. Kuna wakati wa Kenya walikuwa wamejaza sana ligi ya Tanzania. Sasa hivi nilivyosema ni Wakongo na naona labda wanaenda Zimbabwe, wanaenda wakiteremka chini kule, lakini najua miaka inayokuja Wakenya tena wataanza kurudi katika ligi ya Tanzania.